Na mtazamaji na msikilizaji wa Mtambala TV Online kutokea Kibaigwa Mzogoni, Tanzania, niko mbele yako sasa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho nilikujulisha katika wakati uliopita kwamba Mtambala TV katika wiki hii tutakuwa na kipindi kifupi cha masuala ya kambi la vijana ambalo litaenda kufanyika huko Nghumbi. Na katika siku ya leo niko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nghumbi kwa ajili ya masuala haya ya kambi la vijana, na kama nilivyokujuza, programu kutokea Mtambala TV zinasitishwa ndani ya wiki moja ili kusudi kambi la vijana liweze kuchukua nafasi. Na katika siku ya leo muda huu niko na wachungaji hapa na master guide mmoja, nao watakujuza nini kinaendelea katika kambi la vijana hapa Nghumbi. Pastor, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pastor Godwin Malata. Natokea mtaa wa Ogoro na mtaa wa Usunjilile.
Naam, Pastor Godwin Malata kutokea Ogoro. Ni nini ambacho unaona kinaendelea katika makambi haya ya vijana tangu yalipoanza siku ile ya Jumapili na hapa tulipofikia kwa sasa?
Mambo mengi yanaendelea kwenye makambi haya ya vijana, ikiwemo mafunzo mbalimbali kwa vijana, hasa vijana wa watafuta njia au Pathfinder. Mafunzo kwenye madarasa yao, lakini pia tunajifunza masomo ya uwakili, tunajifunza masomo ya ujasiriamali, lakini pia tunaendelea kujifunza na masomo mbalimbali yanayohusu mada zitokazo kwenye Biblia. Kwa hiyo ni masomo mengi ambayo vijana wanaendelea kuyapata. Lengo mahususi ni kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya kuwa watumishi kwenye kazi ya Mungu katika mitaa inayounda kanda ya Kibaigwa.
Naam. Baada ya maelezo hayo, ni kitu gani ambacho wewe kama wewe umekipenda tangu kambi ilianza hadi kufikia hapa, au kuna changamoto yoyote ndani ya kambi?
Mambo mengi nimeyapenda, lakini kubwa zaidi ni vile vijana ambavyo tumejumuika kwa umoja, tukiendelea kufurahia, kujifunza sambamba na changamoto chache ambazo huwa hazikosekani mahali popote, lakini tunachukua yale ambayo ni mazuri ambayo vijana tunaendelea kuyapata katika kambi hili, na kadiri siku zinavyosogea tuna imani kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi, na mpaka kambi itakapohitimishwa vijana watatoka wakiwa wameiva kwa ajili ya kwenda kuleta chachu huko makanisani kwenye idara hii ya vijana.
Na nikushukuru sana Pastor Godwin Malata.
Barikiwe sana.
Nikushukuru sana Pastor. Naam, ni Pastor Godwin Malata hapa katika kambi la vijana. Tunaendelea kubarikiwa na vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa kutokea Mtambala TV juu ya programu zinazoendelea katika kambi la vijana ambalo linafanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nghumbi. Na pia katika upande wangu wa kulia hapa niko na Master Guide mmoja mafunzoni, Master Guide mhitimu, safi kabisa. Nisaisha jamaa hapa, Master Guide mhitimu mwenyewe. Basi unaitwa nani katika majina yako?
Majina yangu ninaitwa Alpha William Sudai.
Alpha William Sudai. Unatokea wapi?
Natokea mtaa wa Makawa, kanisa la Mabeseni.
Naam, ni Alpha kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Makawa. Naye yuko pamoja nasi katika siku ya leo katika mwendelezo wa makambi haya ya vijana, na yeye pia ni mmoja kati ya Master Guide ambao wapo hapa kwa ajili ya kuendesha programu hizi. Na ni mafunzo gani ambayo unayatoa kwa vijana wetu ambao wamekuja kuhudhuria katika kambi hili la vijana hapa Nghumbi?
Mafundisho ninayotoa, nasimamia darasa la usimamizi miaka 13. Tunajifunza mambo mengi, lakini mojawapo ni kuzijua sheria za chama cha watafuta njia cha kanisa la Waadventista wa Sabato, na tunapokuwa tunajifunza hizo sheria zinatusaidia sisi kutufanya kuwa waaminifu kwa Mungu wa mbinguni.
Mpaka kufikia hapa katika kipindi ambacho tuko nacho kwa dakika hii, ni nini ambacho unakifurahia, umeshakifurahia, lakini pia unaweza ukashauri nini tunapoendelea na kambi letu tangu tulipoanza hadi kufikia kipindi hiki?
Asante sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinaandalika katika kambi hili. Kwa mfano, yapo masomo, zipo masomo, alafu ujasiriamali, lakini haswa naendelea kubarikiwa na mhubiri mkuu, naendelea kubarikiwa na ujasiriamali. Hapa kwenye ujasiriamali Nimegundua vitu vingi sana kwamba kama sisi vijana tunapaswa, kitu cha kwanza, kumtanguliza Mungu. Kitu kingine cha pili, tunapaswa kutumia akili. Kuna msemo ambao nimeupata ambao umenifurahisha sana, unasema hivi: akili kichwani, Yesu moyoni, halafu pesa mfukoni. Hilo somo limenibariki sana.
Na huyo ni Alpha Masagaiti katika kambi hili la vijana. Na msemo huo, msikilizaji na mtazamaji wa Mtambala TV, pia nakushauri nao uweze kutumia akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Ni kutokea Mtambala TV, mimi naitwa Yusuf Nathan Mtambala, mtangazaji kutokea Mtambala TV. Mungu akubariki, bye bye.
Tuwahabarishe marafiki, ndugu jamaa, Yesu yuaja. Tukesheni tena tukiomba, tujifunze kwa wana wale 10, tusizubaishwe na raha za dunia, dunia na raha zake zitakoma. Kuna mema mbinguni yatungoja Yesu
Pita kule kwa
Kuna mema mbinguni yatungoja Yesu. Tangaza